Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mudrik Ramadhan Soraga, naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za waziri wa utalii na mambo ya kale, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Ali Suleiman Amir naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za uwaziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Ikulu, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na kwa uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Shaban Ali Othman, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Katika kazi zangu za naibu waziri wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, na kwamba kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Serikali ya awamu ya 8 imeingia katika mwaka wa 4 wa utekelezaji, tukiwa tumebakiwa na miaka miwili. Twendeni tukatekeleze yote ambayo tuliahidi wananchi katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, ili mwaka 2025 tusiwe na deni kwa wananchi. Yale yote tuliyoahidi tuweze kuyatimiza. Tukiwa tunakamilisha mandate yetu ya kwanza ya miaka 5, sasa tuko mwaka wa 4. Spidi tuliyotoka nayo nyuma mpaka mwaka wa 3, sasa tuiongezeke mara mbili. Miaka miwili iliyobaki, spidi yetu iwe kubwa zaidi, tuwatumikie watu, tukamilishe ahadi zetu na maeneo mengine tuzivuke. Nipende kumwambia waziri mpya wa utalii, nenda kaweke juhudi kubwa zaidi katika utalii. Utalii wa Zanzibar kwa kiwango kikubwa sasa hivi bado unategemea fukwe za bahari peke yake. Tunayo fursa kubwa ya kupanua utalii wetu hususan katika maeneo ya heritage, lakini vile vile utalii wa mikutano na utalii wa aina nyingine nyingi, michezo na kadhalika. Fursa hizo bado hatujazichukua tukajizatiti, tukaziwekea vipaumbele, tukaweka mpango mkakati ili tuweze kufanikiwa zaidi. Sina shaka tukifanya hivyo utalii wetu utakuwa zaidi na sekta hii itachangia sehemu kubwa zaidi pato la taifa kuliko ilivyo hivi sasa, pamoja na kwamba ndio sekta ya kwanza katika pato la taifa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.